Hamjambo wa ndugu. Ya leo napenda nizungumzie kidogo kuhusu hali ya nchi hii ya Babiloni mkuu. Hali sio nzuri, hali ya hewa inaendelea kubadilika sana, inaenda vibaya. Tunashuhudia mafuriko kila state, watu wameathirika vibaya sana. Hakuna state ambayo haijaguswa na mafuriko pamoja na upepo, vimbunga vya ajabu, mito inajaa, yaani ni hatari. Na si hapa Marekani tu, sehemu zote ulimwenguni kote, hata huko tulikotoka Afrika, sehemu nyingi zimekumbwa na mafuriko, watu wamepoteza makazi yao, wengine wamepoteza maisha. Ni hatari sana. Hii ni alama ya nyakati, hii siyo alama nzuri. Kama nilivyowahi kutangulia kusema, kuongelea kwenye video yangu fulani wakati tumeanza mwaka tarehe 1 mwezi wa Januari mwaka huu 2024, ilianza Japani, matukio ya ajabu yakaendelea kila sehemu na hadi sasa hivi kwa muda huu bado mafuriko yanaendelea kila sehemu, mvua za ajabu. Hii sio hali ya kawaida. Mwaka huu ni mwaka hatari sana na bado yataendelea kuwa mabaya. Na haswa kwa nchi hii pia siasa sio nzuri, hali inaendelea kuwa mbaya. Tuzidi kumwomba Mungu atuokoe katika nchi hii ya Babylon, na endapo hali itachafuka zaidi, maombi yangu ni kwamba Mungu atupe njia, atufungulie mlango wa kutokea, maana hali si shwari huku kwetu, hali sio nzuri, mambo yanaendelea vibaya, yanaenda kuharibika. Lakini pamoja na kumwomba Mungu, atatupa njia, atatupa mwelekeo wa kufanya kitu chochote. Asanteni.